Akuchukue, akulinde, utafikishwa mahali pako salama katika jina la Yesu. Mahali ambapo ulitakiwa uwe utafika salama katika jina la Yesu aliye hai. Mwaka 2025 mahali ambapo Mungu alikusudia biashara yako iwe, itafika katika jina la Yesu aliye hai. Mahali ambapo Mungu alikusudia mwaka 2025 kihuduma, utafika katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna chochote ambacho ni cha kukwaza kitakachokuzuia katika jina la Yesu aliye hai. Unafika mahali pako pa hatima, unafika mahali pako pa hatima, unafika mahali pako pa hatima. Hautajikwaa kwenye jiwe katika jina la Yesu. Hautajikwaa kihuduma katika jina la Yesu. Hautajikwaa katika ndoa katika jina la Yesu. Hautajikwaa katika mahusiano katika jina la Yesu. Bwana anakupeleka mahali panapo nafasi, anakupeleka mahali penye utukufu, anakupeleka mahali penye ushindi, anakupeleka mahali penye ushindi. Hakuna uganga wala uchawi wala ulozi utakaofanyika kinyume chako utakaofanikiwa katika jina la Yesu. Hakuna silaha yoyote ya giza inayofanyika kinyume chako mwaka 2025 itakayofanikiwa katika jina la Yesu. Mwaka huu wewe unastawi, mwaka huu wewe unaongezeka. Hautakuwa wa kawaida, hautakuwa wa kawaida. Kati ya vijana hautakuwa wa kawaida, kati ya kina baba hautakuwa wa kawaida, kati ya kina mama hautakuwa wa kawaida. Malaika wa Bwana wanakupeleka, malaika wa Bwana wanakulinda, wanalinda mguu wako, wanalinda hatua zako, wanalinda hatua zako. Unapolindwa mguu wako, zinalindwa hatua zako, hatua zako zinalindwa, hatua zako zinalindwa. Kwenye kila hatua Mungu anakulinda. Watu wanafikiri utaachwa, hapana. Nasema Mungu anakulinda, nasema Mungu anakulinda katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Kwa kadiri ulivyomshukuru Bwana ndivyo maisha yako yanaenda kung'aa kwa jina la Yesu. Kwa kadiri ulivyopaza sauti yako ya shukurani, maisha yako yanaenda kung'aa katika jina la Yesu. Kuna mtu anaweza kasema, mbona tunamshukuru sana Bwana, mbona tunamshukuru sana Bwana? Kama unapokea sana, utakuwa na shukurani sana. Maandiko yanasema kwa kadiri ambavyo Mungu anazidi kufanya, anasema moja ya kitu kinatakiwa kuzidishwa. Maandiko yanasema na shukurani izidishwe. Kila wakati Mungu anapofanya, maandiko yanataka shukurani zizidishwe. Kwa hiyo kama wewe ni mtu unayetendewa na Bwana, shukurani izidishwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema shukurani izidishwe kwa jina la Yesu. Kama umekuwa na list of prayer, kama umekuwa na list ya maombi ya kutosha, ile list ya maombi, moja ya kitu inayopelekea kusustain majibu ya maombi yako ni shukurani yako. Shukurani ni ishara ya imani. Unaposema Mungu asante, maanake Mungu ninaamini haya niliyoomba umeyafanya, haya niliyoomba umeyajibu, haya niliyoomba yametokea. So once you are giving thanks to him, Mungu asante kwa ajili ya mwezi wa pili, asante kwa ajili ya mwezi wa tatu, asante kwa ajili ya yale ambayo umeyafanya, asante kwa yale ambayo unaendelea kuyafanya, asante kwa sababu umenilinda mbele ya adui zangu, asante kwa sababu Bwana umelinda biashara yangu. Unapopaza sauti ya shukrani, maisha yako yanakuwa salama katika jina kuu la Yesu Kristo. Paza haleluya. Paza haleluya.
Haleluya.
Amen. Kwa dakika chache tutapitia somo la leo ili twende next level. Haleluya. Haleluya. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake oshwa kamili. Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kwe. Yesu, Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake. Ah, Yesu, Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, Ahadi zake. Yesu, Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Haleluya, haleluya. Naam, leo tutakuwa tunaangalia mihuri ya damu, mihuri ya damu au mhuri wa damu. Haleluya. The seal of the blood, the seal of the blood, the seal of the blood. Amen. All right. Tuanzie kitabu cha Kutoka sura ya 24. Kutoka sura ya 24. Tunajaribu kuangalia ni namna gani tunaweza tuka engage damu ya Yesu kwenye mwaka 2025 ili tuone matokeo kwenye kila eneo la maisha yetu. Tunatamani kuona matokeo kwenye kila eneo la maisha yetu. But we must engage the blood of Jesus. Lazima tutumie damu ya Yesu. Sema amen kama unanielewa. Paza amen kama unanielewa. Alright. Now, leo tutakuwa tunaangalia the seal of the blood. The seal of the blood. Waebrania 12 mstari wa 4, ule ni mstari wetu wa msingi. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiziwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Mkazo wetu katika somo hili kubwa ni kuona ni namna gani tunaweza tukaitumia damu ili kuleta matokeo, lakini damu ambayo tunaizungumzia hapa ni damu ya Yesu. Na ndio maana kila siku ninajaribu kukurudisha kwenye Waebrania 12 mstari wa 24 ili uwe unaelewa ni damu ipi tunaitumia, ni damu ipi tunaizungumzia. Kuna mtu mwingine anaweza kawa nafikiri ya kwamba pengine ni damu ya mbuzi au ni damu ya wanyama. Maana kwenye kizazi chetu utasikia kuna watu wanazungumza, anasema mimi ninachinja, mimi ninachinja. Nilimsikia mtu mmoja anazungumza, anasema sisi tunakuwa na kanisa ambalo hilo kanisa litakuwa linaamini katika kuchinja, linaamini katika kuchinja. Na nikamsikia mtu mmoja ambaye anasema pia ya kwamba ili uwe tajiri lazima uchinje, lazima uchinje. Sasa unaweza ukaelewa hizi ni siri za kiroho. Anapozungumza kuchinja, yeye anazungumza damu za mbuzi, damu za ng'ombe, damu za wanyama. Lakini ukija kwenye neno la Mungu, neno la Mungu limetupa zawadi iliyo bora zaidi, na hii zawadi tuliipokea, na hii zawadi ni damu ya Yesu. Na maandiko yanasema wazi ya kwamba damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili. Maana yake kuliko damu zote. Kama hii ni damu ya mtu, maandiko yanaposema damu ya Habili, maana yake anazungumzia damu yenye uthamani. Maana yake damu ya Habili ilikuwa na thamani kuliko damu ya mbuzi, ilikuwa na thamani kuliko damu ya wanyama wote. Lakini anapokuja kusema damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Habili, maana yake hii damu ina thamani kuliko damu zote. Kwa hiyo kama tutakuwa tuna opt kwenye matumizi ya damu, hatutatumia tena damu ya mbuzi, hatutatumia tena damu za wanyama, hatutatumia tena damu za wanadamu kama yule mfalme ambaye ilibidi achinje mtoto wake ili aweze kushinda vita. Sasa wewe unatumia damu gani ili ushinde vita? Unatumia damu ya Yesu. Kwa hiyo kwa kutumia damu ya Yesu una uwezo wa kushinda vita zote. Kwa kutumia damu ya Yesu unaweza ukashinda dhambi zote. Kwa kutumia damu ya Yesu unaweza ukakombolewa kutoka kwenye addiction zote. Kwa kutumia damu ya Yesu unaweza kukombolewa kutoka kwenye laana zote. Kwa kutumia damu ya Yesu unaweza ukakombolewa kutoka kwenye vifungo vyote vya dhambi. Now listen, damu ya Yesu ni bora kuliko damu zote za wanyama, damu zote za viumbe hai, damu zote za ndege, damu zote za wanadamu. So hata kama kutakuwa na mtu ambaye atakuja leo hii atasema nataka kujitoa kwa damu yangu kwa ajili ya taifa la Tanzania, ngoja ni mwage damu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Listen to me, huyo mtu damu yake sio bora kuliko damu ya Yesu. Na kwa sababu damu yake sio bora kuliko damu ya Yesu, let us engage the blood of Jesus, which is the best more than all.
Hallelujah.
Tutumie damu ya Yesu ambayo ni bora kuliko zote. Let us engage the blood of Jesus in our businesses. Tutumie damu ya Yesu kwenye biashara zetu. Badala ya kutumia damu za mbuzi kuingiza kwenye ofisi yako, unaweka damu ya mbuzi. Now you have to use the blood of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Now use the blood of Jesus. And today tutakuwa tunaangalia the seal of the blood. Ni namna gani damu inatumika katika kutia mihuri katika ulimwengu wa roho. Damu inatumika kutia mihuri katika ulimwengu wa roho. Niseme kitu kimoja. Kuna watu wanapigwa mihuri katika ulimwengu wa roho. Kwa kujua au kwa kutokujua, wanapigwa mihuri. Wanapigwa nini? Mihuri. Kuna kitu nitaka nikuonesha leo. Hallelujah. All right. Tutaanzia kitabu cha Kutoka, baadaye tutakuja kuangalia kitabu cha Ufunuo. Amen. Yes. Kutoka, tutaanzia Kutoka 24 pale, tutaenda mstari wa kwanza mpaka wa 10. Alafu tutakuja kitabu cha Ufunuo. Tutakuja kitabu cha Ufunuo. Tutakuja kuangalia Ufunuo sura ya 13. Amen. Alright, tuanze na Ufunuo na Kutoka 24. Anasema, kisha Bwana akamwambia Musa, kweeni wewe na Haruni na Nadab na Abihu na watu 70 wa wazee wa Israeli, mkafikirie Bwana, mkamsujudie kwa mbali. Na Musa peke yake ndiye atakayekaribia karibu na Bwana, lakini hao hawatakaribia karibu, wala watu hawatakwea pamoja naye. Musa akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote, na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja, wakasema, maneno yote aliyonena Bwana tutayatenda. Maana yake walisema amen. Mstari wa 4, basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akapeleka vijana wa wana wa Israeli waliotoa sadaka ya kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. Musa akatoa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu. Akafanya nini? Akainyunyiza juu ya madhabahu. Kisha akakitoa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu wote. Wakasema, haya yote aliyonena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. Musa akaitoa ile damu akawanyunyizia watu, kama vile ambavyo watu wengi wangeenda sasa kwa watu ambao wanaagua siku hizi, anachukua damu anafanyia hivi, anamwagia, anamwagia. Nao Moses took the blood alafu akawamwagia. Kwa hiyo unaweza ukaona haya mambo yalianza zamani na ni mambo ambayo ufalme wa giza pia wanakopi. Unanielewa ninachoongea? Yes. Maandiko yanasema ndipo akakwea juu. Huo mstari wa 18. Akasema Musa akaitoa ile damu akanyunyizia watu, akasema hii ndiyo damu ya agano alilofanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. So baada ya yale maneno watu wa Israeli kukubaliana nayo, Musa alipoyasema wakasema tumekubaliana na hayo yote, na maandiko yanasema wakasema tutayatenda hayo yote. Then Musa akachukua damu. Alipoichukua damu akayasil yale maneno, akatia muhuri yale maneno kwa njia ya damu. Okay, mstari ule wa 8, Musa akaitoa ile damu akawanyunyizia watu, akasema hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. So katika yale maneno kulikuwa na agano, na ili agano lile liwe limefungwa, agano lolote ili liwe hai lazima kuwe na damu. Agano lolote ili liwe hai lazima kuwe na damu. Sasa leo sitazungumzia kuhusu agano, nitazungumzia mihuri, kwa sababu agano linafungwa na mihuri. Ili agano liwe hai linafungwa na mihuri, na huo muhuri ambao unatumika kulifunga agano ni damu. Na ndio maana maandiko yanakuja kumsema Yesu, Yesu ni mjumbe wa agano jipya kwa damu. So Yesu anakuja kuinitiate another covenant by the blood. Kwa hiyo anasema hii ni agano jipya. Agano jipya kwa namna gani? Kwa damu. Ile damu ndio inayo seal a covenant, inayolifunga agano. Now unaweza ukaona hapa mstari wa 8 anasema hii ndiyo damu ya agano alilofanya Bwana pamoja naye. Kwa hiyo akatia muhuri yale maneno kwa damu. Alright, mstari wa 9. Ndipo akakwea juu Musa na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 miongoni mwa wazee, wakamwona Mungu wa Israeli chini ya miguu yake palikuwa ni kama sakafu iliyofanyiziwa kwa yakuti samawi, kama zile mbingu zenyewe kwa usafi wake. Nao baada ya kumaliza hapo, Musa wakaendelea na akina Haruni kwenye kitu ambacho Mungu alikuwa amewaitia juu ya mlima. Kitu gani ambacho nataka nizungumze hapa? Ni kulizungumzia ili agano na huu muhuri. Damu ilikuwa inatia muhuri. Tuangalie kitu kimoja tena, nikuoneshe hapa. Waibrania 12 tumeshaisoma hiyo 24. Na Yesu mjumbe wa agano jipya. Tunaona Musa alinyunyiza damu. Maandiko yanasema na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyiziwa. Na damu ya kufanya nini? So badala ya kuchukua ile damu kama Musa alivyochukua akawanyunyizia wana wa Israeli, nao Yesu anakuja na damu ya kunyunyiziwa tena, na anakuwa mjumbe wa agano jipya. Kwa hiyo tunaweza tukarudi, kumbe Musa aliengage the blood, na ile damu ilikuwa alama ya damu ya Yesu, ilikuwa alama ya damu ya Yesu, kama ambavyo ilikuwa kwenye agano la kale. Yesu akaja kuseal agano jipya kwa damu yake mwenyewe, akaseal the new covenant by his own blood. Now hapa sasa haiko tena damu ya mbuzi, haiko tena damu ya wanyama. Yesu amekuja na damu yake mwenyewe, na anasema hii damu ilikuwa ni damu ya kunyunyiza. Kwa anatupa reference. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa na reference ya damu ya kunyunyiza ya Musa. Walikuwa wanaelewa kwamba Musa alinyunyiza, so walikuwa na reference ya damu ya kunyunyiza ya wanyama. Now hapa maandiko yanawapa reference ya damu ya kunyunyiza ya Yesu Kristo, ili kuweza kuclear kile kitu ambacho walikuwa nacho zamani, kwamba now we have a new covenant. That was old covenant and now this is a new covenant. Na Yesu mjumbe wa agano jipya. Kumbuka Musa alitangaza, alisema hili ni agano, hili ni agano. Inabidi naye Yesu aje atangaze kwamba hili ni agano jipya. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
All right. Nikuonesha hapa. Twende kwenye Mathayo 26 mstari wa 27. Mathayo 26 mstari wa 27. Anasema and he took a cup. Okay, nisome Kiingereza. Tutasoma Kiswahili kwanza. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Huu ndio mwili wangu, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Hii ndiyo damu yangu ya agano. Yesu inamaanisha lile agano ambalo tunalijua halipo tena. Anasema no, hii ndiyo damu yangu ya agano. Agano lipi? Ndio pale tunasoma sasa kwenye Waebrania 12:24. Na Yesu ndiye mjumbe wa agano jipya. Agano jipya. Kwa hiyo kwa njia ya damu yake alitia muhuri kwamba hili ndiye agano jipya. Kwa kuna muhuri uligongwa kwamba hili ni agano jipya. Mungu anapotaka akuingize kwenye agano jipya la maisha, akuingize kwenye agano jipya la hatima yako, lazima kuwe na blood, lazima kuwe na damu. Na ndio maana watu wengi wanaoamini nguvu za giza wana engage damu. Kwa sababu gani? Wanaingia kwenye ukurasa mpya wa maisha yao. Wanapoingia kwenye ukurasa mpya wa maisha yao, wanaugonga, wana seal, wanatia muhuri ule ukurasa mpya kwa njia ya damu. Kwa hiyo wanaenda next level ya maisha. Wanasema sasa hivi tunataka tuingie kwenye level ya ubilionea. Nataka kuwa bilionea. Unasikia mtu anajigamba kwenye mitandao, anasema mimi ni tajiri na mimi ni tajiri na lazima kwenye utajiri lazima nichinje. Unajua kwa nini anasema lazima nichinje? Maana yake kuna agano linafanyika. Watu wengi huwa hawaelewi ya kwamba mtu anapo declare ya kwamba ninachinja, hawaelewi ya kwamba nyuma yake kuna agano limeshafanyika. Mtu hawezi akachinja bila agano. So kuna maisha anataka huyu mtu akusukume, anakusukuma. Kuna mtu haelewi, anasema wewe unajua mimi nataka tu utajiri. Huwezi ukataka huo utajiri kwa kuchinja pasipo kujua hiyo damu inamwagika kwa ajili gani. Hiyo damu haimwagiki tu kwa ajili ya miungu, inamwagika kwa ajili ya agano. Kuna conditions, kuna vitu ambavyo vimeshaandikwa ambavyo lazima uvifuate. Na ndio maana ili utoke kwenye hivyo vifungo vya hayo maagano, lazima ujue namna ya kuengage damu ya Yesu ili usiende kwenye mkumbo wa ufalme wa giza. Kwa sababu kwenye upande wa pili wa ufalme wa giza tayari kuna namna ya kuendesha mambo yao, na wanaelewa kabisa kwamba kama hii damu ikimwagika kuna agano lazima liwe limefanyika. Kwa anaweza akakwambia kwamba okay, tunachinja tu. Ukishachinja baadaye anakuletea condition, anasema condition ni hizi. Umechinja, hii damu imemwagika, hii miungu inataka kitu moja, mbili, tatu. Na ndio maana kuna watu wanaingia na wanashindwa kuchomoka kwa sababu tayari kuna condition, na moja ya condition unakuta maisha yao yako rehani na hawaelewi. Kumbuka shetani ni mdanganyifu. Na hata ukisikia kuna baadhi ya watu wajiitao watumishi wanaweza akaja kukwambia oh, you know, well, lazima uchinje, you know, lazima uchinje. No, you know, lazima uchinje, haipo. Maandiko yanatuambia tayari tumeshaingia kwenye agano, na maandiko yanasema ili agano tuliloingia ni agano bora kuliko lile la Musa. Agano tuliloingia lina nguvu kuliko agano ambalo linatengenezwa kwa damu ya mbuzi, lina nguvu kuliko agano ambalo linatengenezwa na damu ya wanyama. So we are in the better covenant. This better covenant is the covenant that has been made by the blood of Jesus, has been sealed by the blood of Jesus. Kwa hiyo kusema ya kwamba tunaweza tukatumia damu ya mbuzi au damu ya wanyama, maana yake we reject the blood of Jesus. Ukisikia any pastor anasema now tunaweza tukachinja, maana yake we reject the covenant which is the best covenant that has been made by the blood of Jesus. Maana yake anakataa ile damu ya Yesu. So uwe na consciousness ndani yako ya kwamba damu tunayoizungumzia sio damu ya kawaida. Hii damu ya Yesu sio damu ya kawaida, ni damu bora. Nakwambia ukweli, hata Ibrahim angekuwepo leo hii, Isaka angekuwepo leo hii, Yakobo angekuwepo leo hii, na Yesu ameshakuja, asingechinja. Narudia tena, kwenye hii siku ninayozungumza hivi, kama Ibrahim angekuwepo, Yakobo angekuwepo, mitume wangekuwepo, manabii wangekuwepo wa zamani, I'm telling you, wasingechinja. Kwa nini wasingechinja? Kwa sababu tayari kuna agano lililo bora zaidi, na hili agano ni agano la Yesu. Musa mwenyewe asingechinja. Kwa nini asingechinja? Kwa sababu the best covenant has come already. The problem ambayo ipo hapa ni ignorance, ni ujinga na tamaa ambayo inapelekea watu kuto kuona ya kwamba kuna agano ambalo limeshafanyika tayari, na hili agano limefanyika kwa damu ya Yesu, na hili agano ni bora kuliko maagano mengine.
And I'm here to tell you, lazima uwe na akili na consciousness na spiritual consciousness ya kufahamu ya kwamba we are in the best covenant. Tupo kwenye agano lililo bora. Hili ni agano bora la kitajiri. Hili ni agano bora la kufutiwa dhambi. Hili ni agano bora la kuinuliwa maisha. Hili ni agano bora la kuwafanya watu wengine wamjue Mungu aliye hai. Hili ni agano bora la kufanya maisha yetu yawe kioo kwa wengine. Hili ni agano bora ambalo linatupa uhakika ya best tomorrow, ya kesho iliyo bora. I want to tell you brothers and sisters ya kwamba maisha ambayo tumeingia na agano tuliloingia ndani yake ni agano lililofanyika kwa damu ya Yesu. Ni agano lililo bora kuliko agano la mbuzi, agano la kondoo, agano la mbwa, agano la paka, agano la sungura, agano la ng'ombe. You don't need those animals. At this moment you need only the blood of Jesus. The blood of Jesus. And the blood of Jesus, the Bible says, it speak the better things. Inanena mema. Inanena mema kuhusu maisha yako, inanena mema kuhusu ndoa yako, inanena mema kuhusu everything. So ule muhuri ambao uligongwa hata kwenye milango kwa wana wa Israeli ulikuwa ni muhuri ambao una prove ya kwamba hawa watu ni watu wangu. It was a seal of ownership. Ilikuwa ni seal of ownership. So malaika anapopita alielewa ya kwamba this house belongs to God. These people belongs to God. So yule malaika aliyekuwa anaua alikuwa hawezi kupita. Kwa nini? Kulikuwa kuna muhuri ambao unaonesha agano, unaonesha patano alilonalo Mungu na hiyo nyumba. Kwa wana wa Israeli walikuwa safe because of that covenant that were sealed by the blood. Kumbuka kulikuwa na agano. Kama ilikuwa ni nyumba ya Israeli, wamepatana na Mungu na hawajaweka damu kama muhuri wa agano walilopatana na Mungu, ile nyumba iliuawa. Kwa sababu gani? Kulikuwa hakuna seal of ownership. Hakuna seal of ownership. Hakuna muhuri ambao unathibitisha umiliki. Kwa hiyo ile damu inathibitisha umiliki. Wewe ni mali ya Yesu katika jina la Yesu aliye hai. I'm here to tell you, biashara yako ni mali ya Yesu katika jina la Yesu. Unapoingia kufanya biashara, biashara yako haitafeli. Why? Kwa sababu biashara yako ina muhuri wa damu ya Yesu. Ndoa yako haitafeli kwa sababu gani? Ina muhuri wa damu ya Yesu. Huduma yako haitafeli kwa sababu gani? Ina muhuri wa damu ya Yesu. Chochote unachofanya hautafeli kwa sababu kuna muhuri wa damu ya Yesu. Kwa sababu gani? Kila wakati malaika wa uharibifu anapopita mchana, anapopita usiku, anakutana na damu, na ile damu inamwambia this house belongs to God, don't touch it. Malaika, maandiko anasema akawa anaruka, anaondoka, anaenda kwenye mlango mwingine. Why anaenda kwenye mlango mwingine? Kwa sababu amekutana na muhuri unaothibitisha umiliki wa Mungu aliye hai. Paza haleluya kama unanielewa. Paza haleluya kama unanielewa. Wakati ule walitumia damu ya wanyama, walitumia damu ya mbuzi, lakini at this moment Yesu amekuja mwenyewe, anasema mimi ndiye mwana-kondoo yule ambaye mlikuwa mnamchinja mnapaka kwenye mlango, mimi ndiye. At this moment you don't need it. Nimekuja mwenyewe na ninaitoa damu yangu, na damu yangu ni bora. My God. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Ye. Mstari wa 28, Mathayo 26 mstari wa 28. Yesu anasema kwa maana hii ndiyo damu ya agano. Hii ndiyo damu ya agano. Maana yake at this moment I seal. Hii ndiyo damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Listen, wakati huu Yesu alikuwa anachukua kikombe anawapa, alafu then ana declare ya kwamba hii ndiyo damu ya agano, hii ndiyo damu. Listen, ilikuwa ni kikombe cha kuwapa cha kunywa, sio damu ya kusema katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. No. Na ndio maana unagundua umuhimu wa meza ya Bwana. Umuhimu wa meza ya Bwana, una declare covenant. You declare the covenant. Wale ambao wanaingia maagano ya kuchinja, I'm telling you, kwa siri wanakunywaga damu wale. I'm telling you, kwa siri wanakunywaga damu. Anaweza asikwambie pale, unachinja ile damu inamwagika kwenye ardhi. Lakini siku nyingine atakwambia ile damu ichinje ikinge. Usinywe mbele za watu, nenda chumbani. Kwa sababu ni mambo ya siri. Anaweza asikwambia hapo. Na I'm telling you something.
Na ndio maana sisi tunatakiwa kushiriki meza ya Bwana. Kwa nini tunatakiwa kushiriki meza ya Bwana? Because we are competing with the spiritual powers. Tunashindana na nguvu za kiroho. Kwa nini tunatakiwa kushiriki meza ya Bwana? Kwa sababu tunashindana na watu ambao tayari wameshajidhatiti katika ulimwengu wa roho kinyume na nguvu za Mungu. Tayari kuna vitu wana provoke. And I want to tell you, every moment they drink blood, wana regain their strength kwa kutoka kwenye nguvu za giza. Na wewe unaposhiriki meza ya Bwana, una regain strength kwenda kucompete nao in the spirit. Wakati wao wamekunywa damu ya mbuzi, wewe umekuja na damu ya Yesu. Rakete ya gaba. Wakati wao wamekunywa damu ya kondoo, wewe unakuja na damu ya Yesu in the name of Jesus. Wakati wao wamekunywa damu ya ng'ombe, unatokea jamaa, umeshiriki meza ya Bwana. Unasema I'm here and I have covenant with Jesus. Niko hapa na nina agano kwa damu ya Yesu aliye hai. Wakati wao wanajizindika kwa damu za mbuzi na ng'ombe na kondoo na sungura na paka, wewe unajizindika na damu ya Yesu. Tuna zindiko lililo bora. Hayate ya kabarodoskepa. Do you understand what I'm saying? Hili ni zindiko la damu ya Yesu. Tuna zindiko lililo bora. You don't need this kafara. You don't need this sacrifice. You don't need them. Hayamandora bahades. Tayari umeshapokea dhabihu iliyo bora, na dhabihu hii ni dhabihu ya damu kayama. Na Yesu anawaambia listen to me, na hii ndiyo damu ya agano. I have come here because nimekuja kuinitiate another covenant. Lile agano lilikuwa nataka muue wanyama wenu, muue mbuzi wenu, lakini I'm here already. You don't need to kill anymore. Unasikia mtu anakuja anakuambia, unajua hata lazima uchinje, usipochinja, hii ni siri nawapa, hii ni siri. Na siri gani wewe? We have an akamaro satayagabarades aya kamando rabasia. Tuna siri zilizo bora, siri ambazo zinapita siri zote, and this is a secret. Do it with faith. Fanya kwa imani, fanya kwa kuamini, fanya kwa kufahamu ya kwamba this blood of Jesus is the better than all blood, than all blood, than all blood. This blood of Jesus ni bora kuliko damu zote, ni bora kuliko damu za waganga, ni bora kuliko damu za kuku. Imagine, imagine unaenda kwa mganga just anachinja kakuku, anafanya fanya hivi, huu mwanzo wa mwaka mbarikiwa. There is a better, better sacrifice, sacrifice of Jesus. Use that blood. I want to tell you, use that blood. Unajua kwa nini Mungu anawaambia wana wa Israeli mwanzo wa mwaka, Kutoka sura ya 12, anasema huu utakuwa mwanzo wenu wa mwaka, na mtafanyaje? Mwanzo huu wa mwaka mtaanza mwaka kwa kuchinja mnyama. Ndio ilikuwa kipindi cha wana wa Israeli wanatoka kwenye utumwa wa miaka 430. Wanatoka kwenye utumwa wa miaka 430 kwa kupitia agano ambalo limetengenezwa na damu, damu, damu. Anasema mtapaka damu kwenye milango. Alafu anasema utakuwa ni mwanzo wa mwaka, utakuwa ni mwezi wa kwanza kwenu. Utakuwa ni mwezi wa kwanza kwenu. Kumbe mwezi wa kwanza you have to engage the blood. Kwenye mwanzo wa mwaka engage the blood. Wana wa Israeli ili watoke kwenye utumwa wa Misri walitakiwa wa engage blood, na ulikuwa ni mwezi wa kwanza. Mungu anatangaza, anawaambia huu utakuwa mwezi wa kwanza kwenu. Kwa nini mwezi wa kwanza kwenu? At this time ninaenda kuwatoa. Mwezi huu wa kwanza unatoka kwenye umaskini. Mwezi huu wa kwanza unatoka kwenye magonjwa. Mwezi huu wa kwanza unatoka kwenye confusion. Mwezi huu wa kwanza unatoka kwenye vifungo vya giza. Mwezi huu wa kwanza unatoka kwenye addiction. Mwezi huu wa kwanza, I'm here to tell you, once you are engaging the blood, you are coming out from captivity. Unatoka kwenye utumwa, unatoka kwenye vifungo. Why? The blood of Jesus is there. It is the seal of our deliverance. It is the seal of our healing. It is the seal of our blessings. It is the seal of our riches. Hallelujah, hallelujah. Maandiko yanasemaje? Anasema hii ndiyo damu ya agano. Huyu ni Yesu. Imagine a pastor coming and telling you at this time tunatakiwa kuchinja. Unamuuliza pastor, ile damu ya Yesu ilikuwa na kazi gani? Anakwambia ile damu ya Yesu ilikuwa haitoshi. Kaya kabados. Huwezi ukaongea hivyo. You cannot speak like that. The blood of Jesus is enough. Very enough. Inatoshea. Damu ya Yesu haihitaji mbwembwe. Damu ya Yesu haihitaji nyongeza. Damu ya Yesu haijawa na upungufu mpaka uhitaji damu ya mbuzi ili kucompliment. Come on, my people. You must know when the enemy is trying to infiltrate the church. Uwe unafahamu wakati shetani anajaribu kupenya kuingia ndani ya kanisa.
Anakuja kwa mafundisho. Unajua hata baba yetu wa Ibrahim wa Isaka, baba Isaka mwenyewe, Ibrahim mwenyewe angekuwepo leo asingetoa kafara. Anasema mzee ameshakuja, ameshatoa damu, siwezi tena mimi. No, no, no. Na remember, Mungu anamuita Isaka, anamuita Ibrahim, anamuita Isaka, anamuita Yakobo ili kuweza kumpata Yesu. Yaani huu ukoo ulikuwa ni ukoo ambao umetengenezwa kimaalum. Taifa la Israeli lilikuwa limetengenezwa kimaalum kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Maana yake kutoka kwa Israeli anasema nalimuita mwanangu. From Israel I called my son. Nilimuita mwanangu. Kwa hiyo Yesu anatokea kwenye ukoo wa Ibrahim. Anatokea kule ndani ili aje alete damu. Kwa hiyo hao watu wanajaribu kuonesha what is coming ahead. They are trying to prophesy. Wanajaribu kutabiri kwamba atakaye kuja atamwaga damu. Wanachinja. Wanachinja. Na ndio maana Mungu anamkataza Ibrahim asimuue Isaka. Kwa nini? Anamuonesha there is a lamb that is coming. There is a lamb that is coming. Usichinje mtoto wako. Kuna mwanakondoo anakuja. Geuka nyuma. Mungu anasema mimi sipokeagi kafara za watu. Hey, apokei kafara za watu, anasema geuka, geuka, geuka Ibrahim. Tayari nimeshakuletea kafara, kuna mwanakondoo. Na Yesu anakuja anasema yeye ni mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yeye ndio yule kondoo ambaye Ibrahim alimchinja pale kwa ajili ya Isaka. Kwa hiyo Isaka umepona. Why? Kwa sababu ya mwanakondoo. Ndoa yako inapona kwa sababu ya damu ya mwanakondoo Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Damu ya Yesu inatoshea. Damu ya Yesu ndio muhuri wa agano. Musa anachukua damu anamwagia. Baada ya kuongea maneno anasema hii ni damu ya agano. Hii ni damu ya agano. Yesu anakuja anawapa kikombe, anawapa mkate, anamwambia sikia, hiyo damu mnayokunywa ni damu ya agano, sio damu ya kawaida. Angalia, mbona ni mzabibu? Anasema no, it is not mzabibu. Hamnywi mzabibu. Hapa tunakubaliana. Kuna kitu tunakubaliana kuhusu ukombozi. Kuna kitu tunakubaliana kuhusu kuponywa kwa maisha yenu. Kuna kitu tunakubaliana kuhusu kuponywa kwa ndoa zenu. Hii ni damu ya agano. Agano la utajiri. Hauhitaji tena kuchinja. Hauhitaji kuchinja. There is a blood of Jesus. Shatalabahados. Naamini kuna mtu mmoja ananielewa katika jina la Yesu. Naamini kuna mtu mmoja ananielewa katika jina la Yesu. Paza haleluya. Paza haleluya. Now there is a blood of Jesus. There is a blood of Jesus. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume 20. Marakados kebradias. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 28. Anasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kanisa hili amelinunua kwa nini? Kwa nini anaweka damu? Kwa nini aseme tu amelinunua? Anasema alinunua, alilipa gharama. Alilipa gharama ya muhuri wa damu yake. Na ndio maana kuna mtu anasema njoo huku utapata utajiri. Anaambiwa leta damu. Kwa nini? Utajiri umepata, njoo tuugongee muhuri. Umeelewa ninachoongea? Ili kanisa ni lako, ili kanisa amelinunua. Kumbuka kanisa amelinunua. Baada ya kulinunua anasema akulinunua bure. Gharama aliyolipa ni damu. Kwa nini damu? Anaonesha damu kwamba umiliki. Umiliki. Unajua kwa nini watu wanaotumia ushirikina wanakuwa na hasira sana kwenye mali zao? Ni wakali mno. Wanaweza wakalewa wakafanya nini, lakini ukitaka kuiba hela zao ni wakali. Unajua kwa nini ni wakali? Kwa sababu wameingia agano. Sio tu agano kwamba wametoa damu ya mbuzi, hadi damu zao zipo rehani. Yaani wako serious kwa sababu wamesha, yani walipoanza waliambiwa watoe wanyama, lakini baadaye wakaambiwa no, lazima kuwe na agano la damu yako. Kwa ule utajiri wao umeambatanishwa na damu zao. Wewe utakutana na mtu tu anakuambia, oh, unajua lazima tuchinje. Hapana, lazima unapoambia tuchinje maana yake tuingie agano. Usiambie tu kwamba tunachinja ili kwamba kuna miungu. No, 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 no. I want to tell you.
There is a blood of Jesus. Hii damu ilishamwagika. Yesu anasema hivi, hili kanisa nimeshalinunua, na kama nimeshalinunua linaishi kwenye mapenzi yangu, linaishi kwenye matakwa yangu, linaishi kwenye vitu ambavyo mimi Mungu nataka. Kwa sababu ya damu niliyomwaga, kwa sababu ya damu niliyolipia, anasema hili kanisa litaishi maisha yanayotaka. Do you understand what I'm saying? Maana yake kama Kristo alikuja, maandiko yanasema wazi, alikuja ili sisi tuwe matajiri. Alifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Na anasema walifanyika kuwa matajiri kwa gharama niliyolipa, gharama ya damu.